Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakuinua Baba, tunakutukuza na kukutukuza. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa ajili ya kuwepo Tunduma FM na Ebeneza TV. Na kutukuza Jehova na kukuamini wewe uliye Bwana. Pokea matukuzo, pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu, na katika kwenye ualimu ambavyo tumeenenda sawasawa na jinsi ambavyo mtumishi Teddy ameeleza juu ya mahali hapa. Leo tunatamani tuachie watu upana wa kusikiliza, lakini pia tukusikilize sauti yako kwa jinsi ambavyo ilivyo, na tunataka tuwe na muda ambao sio muda mpana sana, tukuachie sana wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ikiwa leo, ikiwa mwezi huu wa 4 tunatimiza miaka miwili toka tumeianza kufundisha hapa Tunduma FM. Tumetimiza miaka miwili.
Amen.
Na tunamwamini Mungu sana kwa kuwa hajawahi katika miaka miwili hajawahi kutukwamisha hata siku moja. Miaka miwili imekatika juu ya kufundisha hapa Tunduma FM.
Amen.
Wewe unayenibahatisha kusikiliza siku moja moja, lakini kila wiki Jumatano nusu saa hatujawahi kukwama hata siku moja tusiwe hewani. Na hilo tunajawa na furaha sana kwa kuwa Mungu kwetu amekuwa mwaminifu sana, na lazima ujue sasa msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini pia mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji kujua maana yake nini juu ya hiki ambacho ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukitambua hicho, kuna vitu ambavyo vitakupa matokeo ya kile ambacho unahitaji kujifunza. Nini maana ya hiki kitu ambacho haijawahi kushindikana kuja hapa?
Amen.
Na Mungu amekuwa mwaminifu kweli kweli, asilimia zote amekuwa mwaminifu kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini neno kwa ufupi ambalo nataka nifundishe, neno kwa ufupi ni neno linapokuagiza ndipo nalo litafanya unachotaka unapoliagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Somo ni neno linapokuagiza ndipo nalo litafanya unachotaka unapoliagiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo watu wanaweza kujua juu ya habari ya neno. Kwa hiyo kama huwezi kujua juu ya habari ya neno, neno lina kitu kimoja chema sana, na ni kitu ambacho ni thabiti, ambacho kinathibitisha kile ambacho ulivyo. Kwa sababu sisi kuwepo Tunduma FM ni kwamba neno kupitia Mungu alituagiza tuwepo hapa. Na ndio maana amekuwa mwaminifu siku zote. Amekuwa mwaminifu, saa nyingine mwezi mmoja unakuwa na siku majuma matano, mwezi mwingine majuma manne, lakini amekuwa mwaminifu sana. Vile ambavyo linavyotuagiza ndiyo maana tunakuja na tunakuja hapa Tunduma FM, lakini unatusikiliza wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Kwa nini? Kwa sababu tunatimiza kile ambacho Mungu anatuagiza kupitia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwingine hawezi kuelewa Mwanzo 1 ule mstari wa kwanza. Mwanzo 1 ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kilichofanya aziumbe mbingu na nchi ni neno ambalo alikuwa anatamka Mungu, na ikawa na ikawa inatokea. Kwa hiyo unagundua mstari wa 3 inasema, Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru.
Kwa hiyo Mungu akasema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa maana hii ina maana ilikuwa ni giza. Kwa hiyo kwa neno akaamua kueleza kwamba kuanzia sasa ninasema iwe nuru na ikawa nuru. Kwa hiyo ukifahamu hicho kitu kwenye maisha yako hakiwezi kukusumbua, hasa uliye nasikiliza kwenye Tunduma FM, lakini pia unayenitazama kwenye Ebeneza TV. Kwa nini? Kwa sababu neno ni kila kitu. Neno linaweza likakufanya chochote ambacho unachotaka, lakini neno la Mungu likae kwa wingi kwako. Kwa hiyo kama neno la Mungu halijakaa kwa wingi na huwezi ukaliagiza neno wakati lenyewe linakuagiza, huwezi kutenda. Ndiyo maana kichwa kinasema vile ambavyo neno la Mungu linavyokuagiza unafanya, ndipo na lenyewe linafanya unachotaka uliamrishe liende likafanya. Kwa hiyo ukitazama hiki kitu unahitaji kujua na kufahamu. Wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima utambue maana yake nini juu ya neno. Kama tu mwanadamu peke yake aliumbwa kwa neno na ukawa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikatamkika nje ya neno, kwa sababu neno ni kila kitu. Kama huwezi kuwa na neno ndani yako, unaweza ukawa tu huna neno lakini una maombi, hakiwezi kutokea, kwa sababu neno linategemea kile ambacho unachokiagiza. Umefikiri kwamba wewe labda uko kuombea labda mgonjwa, alafu akatokea wewe unaomba unaomba unaomba, labda unatumia saa nzima. Kwa nini unaombea mgonjwa na hafunguliwi? Alafu akaja mtu aliyejaa neno, alafu akaja tu akamwambia kwa dakika moja, akaambia ule ugonjwa kuanzia saa hizi ondoka. Akatumia dakika moja au akatumia sekunde 30, alafu yule akafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu lile halitegemei jinsi unavyoomba sana, lile linategemea jinsi neno lilivyo ndani, ambalo linaagizwa na nani? Kwa sababu neno ni kila kitu, nimesema. Lakini ukisoma Yohana 1 ule mstari wa kwanza na ule mstari wa 3, Yohana 1 ule mstari wa kwanza lakini pia na wa 3, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Cheki 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa hiyo pasipo neno, ina maana Yohana anasema hakikufanyika kitu chochote. Kwa hiyo chochote ili kifanyike kwenye maisha yako, ina maana kinategemea umebeba neno la Mungu kiasi gani, kwa sababu haitegemei umevaa suti, haitegemei wewe ni mnene, haitegemei wewe unakula kila siku nyama, haitegemei wewe sijui una fedha nyingi kiasi gani, haitegemei hicho, kwa sababu neno lina utaratibu. Nani anayeliagiza ili likaweze kumponya mtu? Linategemea. Kama yeye halisikii hilo neno linavyomwagiza, kwa hiyo na lenyewe neno haliwezi kufanya, kwa sababu linategemea nani anayenituma ili nikaponye mtu, nani anayenituma ili nikafanye hiki ambacho amenituma nikifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri kuna watu, ina maana umekaa saa nyingine lakini unamwabudu Mungu, lakini neno ndani yako halipo. Kwa hiyo kama halipo, haliwezi kuzaa kitu unachokiagiza, kwa sababu kinategemea unakiagiza wewe ni nani. Kwa sababu inategemea katika ulimwengu wa roho ni kwamba kuna vitu ambavyo vinahitaji kupita ili tu kupitia neno. Kwa hiyo kama hakiwezi kupita, mwingine anasema ngoja niombe hata masaa 5, hata masaa 2, hata masaa 1, kwa sababu ya kila anachoona. Kwa sababu ile unavyoomba ni jambo jema kabisa, lakini inategemea Neno kile unachoomba kinaenda kuzaa kitu? Kama hakiwezi kuzaa kitu, unajishangaa hakiwezi kufanyika, kwa sababu ndani yake kinategemea ni nani anayeniomba. Mwingine atatumia tu dakika 5, mwingine atatumia saa nzima, alafu saa nyingine yule wa dakika 5 akajibiwa hapo hapo. Kwa nini? Kwa sababu inategemea neno lililokaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri niliwahi kuwa siku moja nikawa kwenye mkutano, nikawa sehemu ambayo mvua ilikuwa inanyesha. Wakati mvua inanyesha, na tulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanasikiliza hilo neno. Alafu mtumishi katikati ya mahubiri, katikati ya neno, mvua ikawa inanyesha ndani, alafu akasimama akaamrisha ile mvua ikatike, na mvua ilitii na ikakatika. Kwa nini? Kwa sababu alichoamrisha, ina maana aliamrisha kupitia neno na mvua ikasikia. Kwa sababu haitegemei wewe ni nani, inategemea umebeba neno kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikaja kwako kikaja kama transfer. Lazima kije kihalali, kwa sababu katika ulimwengu wa roho inafahamika wewe ni nani. Kwa hiyo kama huna sifa ya kulituma neno ili liponye magonjwa, na hawezi kupona. Kama huna sifa ya kukemea jinsi ambavyo inaweza ikaja kwako, ina maana haiwezi kuja, kwa sababu inategemea neno liagizwe. Linayeagizwa na hilo neno ni nani? Kwa ndipo ambapo linakubaliana na linaenda kufanya kazi, kwa sababu likikuagiza kufanya unafanya, lakini na wewe ukiliagiza lile neno likafanye unachotaka likafanye, na linaenda kufanya, kwa sababu lipo pale kihalali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yohana 15 ule mstari wa 7, Yohana 15 ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Umefikiri anasema neno likikaa ndani yako, anasema ombeni lolote, mimi nitatenda. Kwa nini? Kwa sababu inategemea una neno kiasi gani ambalo linaweza likabadilisha katika ulimwengu wa roho kile ambacho kinahitaji kutendeka kwako, kwa sababu ndani ya neno ndiko kuna kila kitu. Unaweza ukawa unaimba vizuri, lakini neno halijibu kile unacholiagiza halitendi. Unaweza ukawa wewe ni mhubiri mzuri, lakini hakifanyiki. Wewe ni mtumishi mzuri, lakini hakifanyiki. Kwa nini? Kwa sababu kina utaratibu katika ulimwengu wa roho. Neno linataka lenyewe linavyokuagiza na wewe unavyoliagiza litaleta unachoagiza, kwa sababu linategemea wewe ni nani. Ndio maana nasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu, neno lake Mungu likikaa kwako, neno lake Yesu likikaa kwako, anasema ombeni mtakalo lolote. Umefikiri anasema ombeni mtakalo lolote. Kwa maana hiyo una uwezo kupitia neno kuomba magari 10. Una uwezo kupitia neno kuomba hata magari 7. Una uwezo katika neno kuomba hata maduka 5 kupitia neno. Nje ya hapo huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kujua na kutambua maana yake nini juu ya neno. Kwa hiyo neno ndiyo kila kitu. Watu wengi wamefanya alafu hakifanyiki vile wanavyoomba, lakini tegemea neno linategemea wewe likikuagiza. Ndio maana sisi lilituagiza miaka 2 iliyopita tuwepo hapa na tumefanya, na sisi tukiagiza linafanya. Ndio maana tuko mahali hapa, hatujawahi kukwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Sawa, ikiwa ni dakika sasa 19 mara baada ya saa 3 usiku, wakati huu mzuri sasa, kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba mtumishi wa Mungu anataka kusikia sauti yako pia. Siku ya leo umekuwa ukimsikia, lakini naye anataka uzungumze naye ana kwa ana. Yuko hapa Mwalimu Yeremia Mwaigaga, kipi unataka kuzungumza naye live wakati huu? Basi karibu uweze kuzungumza naye, na namba ya simu ambayo unaweza ukapiga hapa studio ni 0737 45 0310. Narudia tena 0737 45 0310. Piga namba hiyo uweze kuzungumza na mtumishi wa Mungu, yuko hapa kwa ajili ya chochote ambacho pengine ungetamani kumsikia ama kujua kutoka kwake. Kwenye laini hapa kuna msikilizaji hapa. Habari ya wakati huu? Haya, pole sana. Piga tena 0737 45 0310, zungumza na mtumishi wa Mungu, yuko hapa tayari kwa kukusikiliza nini ambacho unataka kuzungumza naye usiku wa leo. Habari ya wakati huu?
Hello.
Habari yako dada?
Hello.
Halo, nakusikia. Habari ya kwako?
Ni nzuri.
Nazungumza na nani na uko wapi?
Nazungumza na Zena kutoka Panani.
Okay, kutoka Panani. Mchungaji, I mean Mwalimu Yeremia Mwaigaga yuko hapa. Kipi ambacho nataka kuzungumza naye na yuko hapa tayari anakusikiliza. Karibu sana mwalimu, umsikilize huyu mdada.
Hello.
Karibu,
Hello.
karibu, uliza hilo swali unalotaka kuuliza.
Nilikuwa na swali ila nilikuwa na changamoto moja
Ndiyo.
kwamba nina wito wa ninatamani sana kuhubiri na yaani ninatamani kuijua Biblia lakini kuna vizuizi ambavyo vinanizuia kuijua Biblia vizuri.
Okay, unatamani kuhubiri lakini unajishangaa unashindwa.
Mm. Eh,
Jambo la kwanza, kwa sababu wengi wanatusikiliza Tunduma FM, jambo la kwanza unahitaji kuisoma Biblia. Mimi kama mwalimu, hiyo Biblia nimesoma Biblia tatu, nimemaliza zote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Lakini pia kwako ambacho kikusaidie na mwingine msikilizaji wangu wa Tunduma FM, achilia damu ya Yesu kwenye Biblia au kwenye hiyo kitabu kitakatifu. Achilia damu ya Yesu ambacho ukianza kusoma hakiwezi kukuletea usingizi wala uvivu wa kufanya usisome Biblia. Na neno likikaa kwako ni kwamba ndani yako litaanza kuleta matokeo ya kile ambacho unahitaji kufanya. Kwa sababu kicheki sisi ni kwamba hata sasa kwamba unaweza kuwa mfuatiliaji mzuri wa Tunduma FM lakini huoni masomo yakifanana. Kwa nini? Kwa sababu tuna upana wa kusoma Biblia, tuna upana wa kusoma neno la Mungu kwa upana zaidi. Amen. Ndiyo.
Amina.
Amen. Kwa hiyo achilia damu ya Yesu, alafu kwenye hiyo Biblia itakupa uwepesi namna ya kusoma. Na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo Biblia kwa imani, alafu itakuwa nyepesi kwako kwanza kusoma haraka na haraka, ili kuletea matokeo ya kile ambacho unahitaji kupata kupitia neno.
Alafu kingine mchungaji,
Ndiyo.
kusoma tu sio na nini, naweza nikaisoma, lakini ile kuelewa na kuelewa kwamba nilichokisoma ni nini ndo changamoto.
Sawa. Ninavyotoka hapa nitataja namba yangu ya simu alafu nikuelimishe zaidi. Lakini pia ukiwa na neno likikaa kwako, lile neno litakupa kitu cha kusema na kuhubiri ama kufundisha. Kitakupa tu neno la Mungu likijaa kwako, ambalo ukiendelea kulisoma na zaidi na zaidi litakuletea matokeo. Kama mimi nimesoma Biblia tatu, hii ya nne. Kwa hiyo ni jambo jepesi kwa sababu nimekiishi hicho. Ndio maana unaona niko hapa. Amen.
Basi mchungaji, amina.
Haya.
Amen.
Haya dada. Sawa. Kama kuna mwingine basi unaweza ukapiga simu 0737 45 0310. Yuko hapa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Kama ambavyo amesema ni miaka miwili sasa anahudumu katika madhabahu hii ya Tunduma FM. Kwa hivyo leo anatamani kusikia sauti yako pia, wewe ambaye umekuwa ukimsikiliza kila siku saa 3 kamili mpaka saa 3 na dakika 30. Habari ya wakati huu? Hello.
Habari ya jioni.
Salama. Tunazungumza na nani na uko wapi?
Nipo hapa Ihanda hapa.
Okay, Ihanda. Nani unaitwa?
Meshaki.
Meshaki.
Ndio.
Sawa, Meshaki zungumza na Mwalim YEREMIA MWAIGAGA, anakusikia. Karibu sana mwalimu.
Amen. Karibu Meshaki.
Baba, nilikuwa naomba ushauri.
Ndio.
Yaani kuna siku utakuta napanda kiroho, wakati wengine nashuka, napanda nashuka. Sasa hapo ndo
Okay.
yaani sielewi, sijui nifanyeje hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Meshaki, hicho kitu unahitaji, na maana ukiona kuna mazingira ya kushuka, ingia sana kuomba toba kwa Mungu. Hata wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ukiona kuna kiroho unapanda unashuka, unapanda unashuka, ina maana tengeneza mazingira ya kuomba toba sana kwa Mungu ili Mungu akurehemu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatujibu kama hatuna vile vita ambavyo hatujajichanganya. Kwa kitendo cha kushuka ni kwamba kinategemea kile ambacho ulichokiishi. Kwa sababu neno la Mungu linaeleza wazi, nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinafanya mtu kufa kiroho au kupungua kiroho, ni vile ambavyo kuna mazingira ambayo umepungua. Kwa hiyo Mungu akupe neema wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lakini wewe Meshaki ambaye uko hapo Ihanda, Mungu akupe neema ya kuomba toba mbele za Mungu ili Mungu akuwezeshe, lakini pia uwe fire, uwe moto muda wote, kwa sababu Mungu hategemei kile kitu ambacho alichowekeza kwako kipungue, kwa sababu kikipungua au kikiondoka, Yesu anaondoka. Kwa hiyo kikiwepo, ina maana Yesu anakuwa tayari yuko pamoja na wewe. Ndivyo ambavyo kilivyo, kwa anakuwa yu hai ndani yako. Kwa hiyo ndio maana hata kama umekutana na mtu ambaye hajaokoka, hata ambaye ameokoka, anajua tu kwamba wewe ni mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaeleza kipo kwako. Sawa Meshaki?
Sasa baba,
Ndio.
mimi na sasa mimi yani nikiwa vizuri kiroho na kuwa na ubirigi, lakini nikishuka yani hata habari za kuhubiri yani nakuaga tu yani sielewi elewi. Sasa sijajua kwamba hapo ndo nifanyeje. Natamani kwamba nisimame vizuri niwe vizuri, la sasa nashindwa.
Mungu akuwezeshe. Lakini pia ninavyomaliza hapa nitataja namba yangu ya simu, lakini pia nitakavyomaliza hapa nitakuwa na maombi ya kuomba. Kwa hiyo ninavyoomba ni kwamba changamoto hizi ili Mungu aweze kuliwezesha kanisa, hasa kwa hawa wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa hiyo Yesu akuwezeshe. Utadaka namba yangu alafu lakini pia kabla hata sijataja namba, lakini nitaomba kwa Mungu ili Mungu aweze kukuwezesha uwe fire muda wote. Nimesema ni hasara kubwa sana kuwa na Yesu alafu akaondoka. Akiondoka ni kwamba na yeye anaondoka. Kwa akiondoka unabaki mtupu. Kwa hiyo Mungu akuwezeshe. Amen.
Hali ya usiku huu. Hello. Naomba ongeza sauti tafadhali tuweze kukusikia kwa uzuri.
Sasa mnaongea na baba Waine kutoka Chiwanda.
Kutoka Chiwanda, baba Wanne, karibu sana, zungumza na Mwalim YEREMIA MWAIGAGA.
Yaani kwa kweli mimi shida yangu nasumbuliwa sana na tumbo.
Hebu weka simu yako vizuri, mwalimu akusikie vizuri. Mwalimu zungumza na baba wanne, yani mapacha wanne, yuko kutoka Chiwanda.
Karibu sana mapacha wanne, hongera sana.
Nasumbuliwa sana na tumbo sana kibaya mno.
Ndiyo, umeokoka?
Hapana, sijaokoka.
Okay, amini kwamba Mungu atakuponya. Tunavyoondoka utakamata tumbo lako, alafu Mungu ataachilia nani, kwa sababu Mungu anachohitaji, amini kwamba Mungu yeye anatenda na anafanya kwa imani.
Asante.
Amen. Kwa hiyo ninapomaliza utashika ninavyoanza kuomba, utashika tumbo lako.
Haya, habari ya wakati huu?
Salama, habari ya huko?
Salama. Tunazungumza na nani na uko wapi?
Zungumza na Noel Robert Mapembe, napatikana Utambalila.
Sawa, kutoka Utambalila, karibu sana. Zungumza na mwalimu Yeremia Mwaigaga, zungumza na huyu kutoka Utambalila.
Karibu kutoka Utambalila, karibu baba.
Asante mchungaji, mimi kuna muda naishiwa nguvu mwilini, sijui ni kwa nini.
Ndio, umeokoka baba?
Ndio.
Umeokoka?
Ndio, ila na mwaka sijaenda kanisani.
Ana mwaka hajaenda kanisani.
Nina mwaka sijaenda kanisani na mwaka mmoja.
Hapo mzee umeanguka hapo. Huoni kama pana shida hapo mzee? Ndio maana shetani anakupiga tumbo.
Ndio maana mimi sielewi, nikitaka kwenda kanisani naona giza mbele.
Uelewe. Aya, nitakuombea. Nitakuombea Yesu akuponye. Ninavyomaliza hapa, shika redio yako na utashika kwenye tumbo, utashika kichwani kwa jinsi ambavyo unaishiwa nguvu. Utashika kichwani kuwakilisha mwili mzima.
Asante.
Na wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV hivyo hivyo, na wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, shikeni hivyo navyosema, kwa sababu ni kwa imani.
Sawa, basi nikuruhusu dakika chache kama dakika moja hivi, muda wetu umetuishia sana. Mwalimu, karibu sana, fanya maombi na baada ya hapo tuagane mimi na wewe.
Amen.
Amen.
Nitaje namba yangu ya simu.
Sawa.
0753 697 281, 0753 697 281. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niombe wewe ambaye hata hujasikia kumetafuta line imeshindikana. Nataka niombe kile ambacho kinachokusumbua, shika sehemu ambapo panapoleta shida. Ninaenda kuomba. Mungu wetu mtakatifu, uliye Bwana Mwokozi wangu, Baba, hatuna mwingine aliye kama wewe. Baba, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, mwaminifu tunayekupenda. Sante Jehova kwa ajili ya tumbo huyu, jinsi ambavyo Baba linamsumbua. Baba, natangaza uweza wako kila mmoja anayesumbuliwa na tumbo ambaye ameshika mwaminifu katikati ya tumbo lake. Baba, natangaza uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Peke yako uliye Bwana, mpe neema yako ili Baba aweze kuokoka. Tazama mwaminifu juu ya huyu ambaye Baba anaanguka, anapata hana nguvu. Baba, nakuhitaji nguvu zako na uweza wako Baba, mnyanyue kwa upya tena, ili Baba kaone akaende kwenye kanisa, ili Baba kakuabudu katika roho na kweli. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tazama na mwingine huyu Bwana ambaye Baba nashindwa kwenda kanisani, Baba namleta kwako, tumaini letu, mfalme mwema, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, wagonjwa wote ambao Baba wanasumbuliwa kupitia wanaposikiza Tunduma FM, Baba natangaza nguvu zako ziwahudumie, nguvu zako ziwahudumie, nguvu zako ziwahudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila mikataba ya adui Baba, ninavunja na kuteketeza. Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Peke yako mwaminifu, natangaza uzima Baba ndani yao, achilia neno lako ili Baba likatende sawa sawa na jinsi ambavyo Baba unalituma. Oh mwaminifu, sawa sawa na jinsi ambavyo Baba unalituma, ili na lenyewe likatende sawa sawa na jinsi ambavyo Baba wanavyoliagiza neno likafanye cha kwao, katika jina la Yesu. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Pokea matukuzo na heshima ni kwako mwaminifu uliye mwema, kupitia jina la Yesu. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Shalom, shalom.